Wale watu ambao ulikuwa unawavimbia ya kwamba wewe unapiga kura, sasa hivi mkajumuika kwa pamoja kwenye kupiga kura. Vijana wa miaka 16 na 17 wataweza kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao kufuatia mpango wa serikali wa kushusha umri wa chini wa kupiga kura. Ahadi hiyo ni sehemu ya hatua kadhaa zinazopendekezwa kupitia mswada mpya wa uchaguzi, yaani election bill ya kule nchini Uingereza. Mabadiliko mengine yaliyopendekezwa ni pamoja na kuongeza aina ya vitambulisho vya mpiga kura ili kujumuisha kadi za kibenki zinazotolewa Uingereza kuelekea usajili wa wapiga kura kiotomatiki, pamoja na kuimarisha sheria kuhusu michango ya kisiasa ili kulinda dhidi ya kuingiliwa na mataifa ya kigeni. Kwa sasa umri wa chini wa kupiga kura tayari ni miaka 16 kwa uchaguzi za serikali za mitaa nchini Scotland na Wales, pamoja na chaguzi za Senate na pamoja na bunge la Scotland. Hata hivyo, kwa chaguzi nyingine ikiwemo bunge la Uingereza, chaguzi za mitaa nchini England na chaguzi zote za Ireland ya Kaskazini, umri wa chini wa kupiga kura bado ni miaka 18. Kushusha umri wa kupiga kura hadi miaka 16 nchini kote Uingereza kutakuwa mabadiliko makubwa zaidi kwa wapiga kura tangu mwaka 1969 uliposhushwa kutoka miaka 21 hadi miaka 18. Kwa hiyo bana, inawezekana wale watu ambao tulikuwa tukiwaambia kwamba sisi tunapiga kura, inawezekana wakaenda kusema sasa hivi wote tunapiga kura kwa umri huu ambao wewe ulikuwa unaniona ni mdogo. Kwa hiyo hivi sasa kuanzia miaka 16 kule nchini Uingereza wanaruhusiwa kupiga kura, ya kwamba wanahesabiwa kama watu wazima na wana uwezo wa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini Tanzania bado sheria hii haijapitishwa, lakini kama itapitishwa basi inaweza kuwa ni hatua kubwa kuwahi kutokea kwa maendeleo ambayo yamekuwa yakijitokeza katika siasa na demokrasia ulimwenguni.